Usikiangi?
Isifike hapo, ni nini sasa?
Usikiangi? Usikiangi? Ama unatakanga nikufanyie nini? Usikiangi?
Ai we, ni nini?
Eh? Usikiangi?
We bro, unaona mama?
Yaani kila kitu nakufanyianga wewe usikiangi.
Tulia, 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 sorry.
Unatakanga nini? Unatakanga niachilie. Niachilie.
Tulia.
Niachilie. Wewe nikipata tu chance ya kukua wewe.
Tulia.
Nakuua. Hebu niachilie, unatulia nini? Unanishika ya nini?
Su tulia, ni nini sasa?
Unanishika ya nini? Eh? Unanishika ya nini?
Tulia, isifike hapo.
Unanishika ya nini? Nimekuambia unaona nikitoka hapo usiwahi thubutu.
Ndio nakuambia isifike hapo.
Ah, niachilie, unanishika ya nini?
Ni nini?
Ndio maana hata nilikuficha, eh? Hata hakuna mwenye anajua kwetu na date na wewe.
Ulimficha.
Huyu sasa nipeleke kitu kama hii, malaya kama hii napeleka wapi? Hata jiangalie tu.
Oh.
Hello guys, welcome back to Namu TV, and of course this is Namu TV, and of course I'm your boy Namu TV, and welcome back after a long break. Tumerudi tena na unajua kenye huwa tunafanya. By then nimewamiss sana. Sijui kama mmenimiss, but I miss you so much, but nimerudi na nimekuja kufanya ile kitu tena. So kama ndio mara yako ya kwanza unaona video yetu, make sure una subscribe, like, comment and share, na make sure una share kwa mabeshte zako, at least pia wao waone kenye wewe unaona. Alafu pia drop comment yako. Unajua the good thing about comment, tunajuanga what you need. Make sure una subscribe, like, comment and share. So leo nimekuwa nikitembea na vile nimekuwa nikitembea tembea huku nikakutana na watu fulani wawili watatu. So nikaongea na wao na wakaniambia wako tayari tufanye ile kitu nyinyi mnajua kenye huwa tunafanya. So wakaniambia wako tayari na nikawaambia ni sawa. Juu ilikuwa mahali fulani nikawaleta hapa, nikawaambia tufanyie hapa ile kitu. Wakasema it's okay. Na niko na wao hapa, nataka watuambie mambo iko namna gani, but wametuambia wana date. So nataka tujue story mingi, wamedate, wameanza aje and all that. But before niwalete, make sure na subscribe, like, comment and share. At least tufikie 5000 subscribers. Juu sasa hatujafika 5000 subscribers, but tuko almost there. Ukisubscribe najua tutafika. So before watch umalize, subscribe, like, comment and share. Na hawa watu nimeambiwa wanakuja. Kujeni tu hivyo. Kujeni tu hivyo. Kujeni, kujeni, kujeni. Nianze?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa unaniona vizuri?
Poa. Nakuona sana.
Na ukitoa hii bado unaniona?
Ah, si bado tunaona. Eh.
Na wewe?
Kwa fiti mimi.
Na ukivaa utaniona bado?
Ndakuona tu. Mm.
Okay, naomba nisome katikati yenu kidogo.
Okay.
Okay. Ulikuwa umeniambia unaitwa nani?
Solomon.
Unaitwa Solomon.
Mm.
Wewe ndio ule walikuwa kwa Bible. Mwenye mabibi 900. Ulikuwa 900 ama 9,000?
3,000.
Ish. Wewe unatumia Quran ama unatumia Biblia?
Hao wote.
Eh?
Hao wote.
Wewe unaitwa nani?
Maria.
Maria kwa Kiswahili?
Mm. Maria kwa Kiswahili.
Kwa Kizungu?
Mary.
Mary.
Yeah.
Na wewe Solomon kwa Kizungu?
Solomon.
Eh.
Si ni Solomon kwa kizungu?
Uko sure?
Ah.
Uko sure?
Mm.
Anyway, mimi nimewambia naitwa Namu TV na hii ni Namu TV. Vile tulikuwa tumewambia sisi watu tunaongea na watu couple na nyinyi mkatuambia mna date, si ndio?
Yes.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Ama tu ni propaganda.
Tuna date.
Mna date?
Yeah.
Wewe una date na huyu?
Ah.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe una date huyu?
Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Okay. So Solomon, umesema ni demu yako, si ndio?
Mhm. Yeah.
Mimi nataka niulize maybe mmepatana aje na demu yako?
Tulipatana tukiwa form 3. Mm. Ndipo tulianza kudate.
Mkiwa form 3.
Mm.
Mlianzia hapo mpaka saa hii.
Yeah. Mpaka saa hii.
Form 3 umemaliza high school ama?
Tulimaliza last year.
Last year 2025.
Mm.
So mlianza kudate naye mkiwa 2024.
Yeah.
Hiyo ilikuwa form 3.
Mm.
So mkaanzia pale.
Yeah.
Uko na miaka ngapi bro?
Mimi 19.
19 years.
Yeah.
Kwani bro ulianza kudate ukiwa miaka ngapi?
13.
Ulianza kudate ukiwa 13 years?
Yeah.
Uko serious?
Yeah.
Uko na miaka ngapi?
20.
20.
Yeah.
Na uko na?
19.
Sasa wewe huyu ni mkubwa kwako.
Yeah.
Na uko sawa?
Kabisa. Unajua si miaka tunaangalia.
Ni nini mnaangalia?
Age is just a number.
Eh.
Mm.
Wewe unaangalia nini?
Mm. Frrrr.
Sema tu unaangalia nini?
Eh.
Unaangalianga nini?
Si unajua bora tupende. Mm.
Kuna kitu ulikuwa umeanza kutaja sijui frrrr, hiyo ni nini?
Inaitwa mafurumbanya.
Oh, mnaangalianga mafurumbanya. Hiyo ndio nini?
Yeah.
Kuna mtu haelewi pale.
Wanazitanga nini na kizungu? Ass.
Ass. Oh, wewe unaangalia ass. Haga.
Eh.
Sasa tu haga mara moja.
Haga.
Huyu ako na haga. Eh? Ako na haga.
Si unashuhudia.
Hmm? Director, nataka uangalie huyu kidogo.
Ai, si sana, si sana.
Nataka hebu piga 360 kwanza waone hii yenye ilifanya. Eh? Eh. Director, iko sawa ama aendelee kidogo? Ya mwisho.
Ai.
Kabla huyu akasirike, apige eh.
Hapana. Ai, ni mali yangu, si ati mshuhudie shuhudie hivyo. Sijawapea ruhusa. Nimekuambia tu ushuhudie.
So hiyo ndio ilifanya ukapenda huyu.
Yeah.
So na roho yake.
Na roho yake tu. Yeah, kuna roho safi.
Eh. So na wewe ulipendea nini huyu?
Huyu nilimpenda kwa sababu ni humble, caring.
Sasa caring kwa unajua mtu
Yaani like tuseme kama uko na shida, kama wewe ni mgonjwa ukimwambia anakukea, atakupeleka hata hosi, kitu kama hiyo.
yeye ni daktari.
Eh?
Yeye ni daktari.
Si daktari, lakini anaweza kuwa daktari, kuna mahali ako daktari.
So wewe uko na miaka 20.
Ehe.
Huyu ako namba na
Right.
karibu ni nini, lakini unajua anakaa pastor, unaweza kosanisha pastor upewe laana hii dunia. Okay bro. So wewe una feel aje ukikuwa una date mtu anakushinda na mwaka moja?
Mi niko fiti tu, si bora ananitimizia mahitaji yangu ile pande ingine.
Mahitaji kama gani? Uko kazi?
Niko kazi.
Kazi gani? So umemaliza tu shule last year, umeshapata kazi.
Sasa nishapata kazi.
Kazi gani?
Unajua nilianza hustle nikiwa mdogo, so nishazoea, niko kwa delivery ya vitu za duka.
So sasa unafanya kazi gani? Delivery ya nini?
Kwa wholesale.
Kama gani? Kwa wholesale.
Kama michele hivi, mafuta, vitu kama hizo sasa, hadi madiaper ukitaka ndakuletea.
Sasa mimi nafanya nini live?
Si labda uko na bibi na mtoi.
So unafanya kazi ya wholesale kudeliver, wewe ni delivery boy.
Eh, kabisa.
Mtu akipiga order unampelekea. Unafanya kazi gani madam?
Mimi tuseme napendanga kufanya beauty.
Unapendanga ama unafanya?
Nafanyanga.
Unafanyanga wapi?
Nafanyanga Ruaka.
Oh, unafanyanga Ruaka.
Mm.
Oh. So ukapenda huyu kijana mdogo.
Si kijana mdogo, si tumesoma naye kutoka form 3, hapo ndo tulianza kudate na yeye.
Eh.
Yeah?
Okay, hii mapenzi yenu ni serious ama tu ni kujibamba tu?
Inakuanga serious but kuna sometimes inafikanga mahali namshuku.
Unamshuku Solomon.
Mm.
Unajua tu najua kitu nakupeanga wasiwasi ni Solomon. Solomon unajua kwa Bible.
Ai. Unanishuku juu ya jina yenyewe.
So
Sasa unajua naogopa hata hiyo jina yenyewe lakini bado tunampenda. Mm.
Solomon.
Niambie.
Unacheat huyu?
Ai, zai. Zai.
Haumcheat.
Ah ah.
Okay. Mama yako anajua mna date ama wazazi wako wanajua mna date?
Anajua?
Wamejua mwaka gani? Hii mwaka ama walijua kitambo?
Najua tu hii mwaka. Najua sasa mimi nilikaa miezi 9 kaa sijaona wazazi wangu. Sasa yeye ni nani nimuonyeshe wazazi wangu? Na tukiwa tumeanza hivyo.
So hujamuonesha?
Lakini si mama anajua tu tuna date.
Lakini amai muona.
Ai, zi. Kwa nini amuone na mimi nilikaa miezi 9 kaa sijamuona?
So hujampeleka hata kwa mama yako.
Ndampeleka tu asikuwe na haraka.
Wewe hii kudate, mnapanga mna date muoane ama tu mna date tu juu ya fun?
Na date tuoane.
So apart from date, nini ingine una benefit kwa huyu? Nasema ako na ass. Nini ingine?
Vitu mingi, si unajua kama bibi. Kama kukaa kwa nyumba hivyo, ananioshea vyombo, ananifulia, anaacha kama amenipikia. Ndio tunaenda mashughuli.
Mashughuli gani?
Sasa si kazi?
Unafanya kazi place moja?
Hapana, si anaenda zake na mi zangu. Naenda kazi yake.
So nini apart from us, nini pengine ufanye umpende?
Hiyo pande ingine.
Walimu walikuwa wanajua historia yenu?
Si ndio?
Wewe huyu amesema mama yake amjui.
Mm.
Wewe mama wanamjua kwenu?
Mm. Mwenye anamjua ni brother yangu peke yake. Mm.
Ulimwambia huyu ni nani?
Alitupatanga na yeye. Mm.
Ukamwambia huyu ni nani?
Si obvious akituona tukiwa na mtu si anajua anafaa kujichazia. Mm.
Okay. So kwa hiyo so mmedate for ni 2 years. Yes? Tusonge hiyo side. Oh, twendeni tu pole pole. So umesema ati mama yako, brother yako ndiye anajua.
Yeah.
So mumedate for 2 years roughly, ni 2 years. So mlianza 2024, 2025.
Yes.
Sasa ndio mko, twende pale kidogo hapa kuna so hapa iko sawa lakini director sijui iko hapa kumaanisha kamera inafaa ikuwe hapa. So mi niende huko. Nashinda kunizungusha kama mbuzi. So iko hapo sasa. Sasa hapo iko sawa. Okay. For that 2 years, challenges gani unapitia ukiwa na Solomon? Juu umesema unamshuku juu ya jina.
Sa challenges zenye napitianga sometimes, kuna masiku zingine unampigianga simu achukui. Sometimes like kuna kama tukiwa na yeye kuna simu zenye zinapigwa achukui, ananiambia we achana tu nazo. Kwa simu yake ameweka pattern yenye hadi huwezi toa, hataki nijue kitu kama hiyo.
So hapo wanafanya maybe uone anakucheat.
Yeah, eh. Sasa hiyo ndio inafanyanga like naona ni kama ananicheat.
Na umai muuliza mbona ameweka hizo mapattern?
Nikimuuliza ananiambia si uko na simu yako, basi kila mtu ashughulike na simu yake.
Mimi najua yako.
Si yangu unajua.
Asuli change juzi.
Sija change bado ni ile ile tu.
Sawa. So unanishuku?
Mimi nakushuku sana.
So unamshuku.
Sana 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 sana.
So ni unaweza taka, okay. Unaweza taka tuingie kwa simu yake.
Yeah, naweza taka.
Uko sure?
Niko sure.
Uko ready?
Yeah.
Wewe unaweza taka tuingie kwa simu yako?
Mbona? Si simu ni yangu.
Na unaweza taka tuingie kwa yake?
Yake tunaweza ingia lakini yangu hapana, yangu iko na security. Hata nilisahau password.
We okay. We uko serious kwa hii relationship ama tu ni for fun? Juu najaribu ku okay bro, hii dating wewe unaichukulia serious ama ni for fun?
Mimi niko serious.
Wewe unaichukulia serious ama ni fun?
Ah, I'm not sure because kwa sababu yeye mwanaume ndiye anafaa kusema venye anafaa. Mimi nitaichukulia serious na upate ako jokes alafu for suddenly ananiambia nitaki.
So na ikitokea siku moja maybe akwambia hakutaki, unaweza react aje ama utafanya nini?
So that is the part of life. Kwani utareact nini? Si akikwambia kutaki unajikata tu unaenda.
Sasa hata sasa nikwambie unajikata tu.
Si ndio? Kwani kuna shida?
So unipendi.
Juu kama unitaki, naweza kulazimisha unitake?
Wa, hiyo mapenzi yetu ni kali. Ni kali kabisa. Okay. Ni nini unafurahianga sana ukiwa na huyu? Kitu inafanyanga unampenda ni nini?
Like nampenda anakuanga fun. Atakangi mtu akiwa ameboeka. Atakangi aone kama umeboeka, like kama umekasirika. Kwa anatafuta tu kitu like inakumake una feel happy.
Hiyo pande ingine mmewahi fanya hiyo shughuli ya watu wazima?
Eh, mara mingi.
Iko aje?
Iko fiti.
Inakuanga tamu? Hebu tu explain hiyo unasikia aje mkifanya hii shughuli ya watu wazima?
Inakuanga sawa. Eh.
Umechimba sana.
Bro,
Hapo umechimba sana.
unapenda shughuli ya watu wazima? Ulianza ukiwa 13 years.
Ai, kabisa.
So saa hii wewe uko na experience.
Uko na experience.
13 years plus hiyo duration ni how long, director? Kutoka 20 ukiwa na 13 years na sasa uko na 19 years. Hiyo ni miaka ngapi? 6 ama ni 7?
Sita.
6 hapo, si ndio? So kuanzia miaka 6 umekuwa ukikonja hivi mambo ya watu wazima.
Ai. Hiyo nayo ni lazima hiyo.
So mnapiganga style gani? Mnatumianga protection ama tu ni hivyo hivyo?
Ai. Natumia protection kwani bibi yangu ni malaya? Labda akuwe ni malaya.
So unapiganga tu hivyo hivyo?
Ai, si ndio?
Wewe ni pull out master. Na ukishikwa na muscle pull buda.
Haiwezi nipata. Mimi sasa ndio mkubwa hiyo muscle pull, so haiwezi nirudia.
So we unapenda ikiwa hivyo hivyo?
Hivyo hivyo tu.
Madam, ulisema unaitwa nani?
Maria.
Maria.
Yeah.
So we unapenda ikiwa hivyo hivyo?
Ikiwa hivyo.
Ndio iko tamu?
Eh.
Iko na feeling mzuri?
Sana. Eh.
Mna hii mambo mnafanyanga mara ngapi kwa wiki ama kwa siku?
Ah, ina depend like tuseme kama leo mimi niko off na ako off, so unaenda tu. Haina siku ama wiki. Hata usiku tunaweza toka kazi tuende.
Okay. Na sasa bro, For example, umepata mimba saa hii, mtafanya aje?
Si like nikimwambia niko na ball yake akikubali si tutalea. Akikataa nitalea tu bado.
Siwezi kataa. Ndakataa aje na mimi sikushuku. Mimi sikushuku.
Okay. Na what if mpate, unajua ukifanya hii kitu bure at hii miaka yetu ndogo, unaweza pata either ball ama hii pande ingine hii maugonjwa ugonjwa. What if umepata, amuogopi maybe kuna amuogopi HIV?
Labda saa yeye akatafute huko nje. Si tumepimwa. Tulipimwa kabla tujaanzana. So vile tulipimwa nikamwambia mi sina na wewe huna, si ndio? Sasa mtu aende akatafute sasa.
Okay.
Aende ukatafute.
Director, hii mapenzi ni kali.
Karibu wanataka wani inspire nianze kudate.
Wanasema wanakula hivyo hivyo. Hawataki mambo mingi.
Hivyo iko fiti.
Wanapiga hivyo hivyo. Okay. Labda nikuulize before tuende tuangalie my baby simu zenu, tuone umesema unamshuku kabla tuende maybe kwa simu yako. Uko na simu yako? Iko wapi? Oh, uko nayo. Na wewe simu yako iko wapi?
No.
Okay. But before tuende pale kwa simu zenu kidogo, mimi naambianga mtu kitu kidogo, unaweza ambia mtu wako maneno mzuri yenye labda unataka kumwambia na hujai mwambia. Ile maneno unaona hii ni mzuri unataka kumwambia juu unampenda. So umesema unampenda.
Sana.
Na wewe umesema unampenda.
Kabisa.
Unaona? Wewe labda unapanga before tuende, unapanga nini na huyu msichana?
Si nataka nimuoe tupate familia.
Unataka kumuoa upate familia?
Si ndio? Hiyo ndio aim yangu kwake, sio kumtumia.
Tangu uanze kupiga hii shughuli ukiwa 13 years, uko sure huku nje hujaweka viumbe? Uko sure hujatengeneza tu viumbe huku nje juu kwanza 13 years, na sasa uko 19. Na unapiganga hivyo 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 hivyo.
Bado. Unajua saa hao wengine ikuwa serious. Sasa hapa penye imefika sasa ndio niko serious. Unaona sasa? Saa wengine lazima nitumie protection, usiwaamini.
Namu. Hebu muulize hao wengine ni wakina nani?
Mambo ya Solomon wachana nayo. Mambo ya Solomon wachana nayo.
Sasa hiyo ndio inafanyanga na mshuku. Hiyo ndio inafanyanga na mshuku. Sana.
Ni ma ex. Unishuku juu ya ex.
Wewe na huo unamshuku.
Ah, mi simshuku. Mi simshuku. Namuamini mimi.
Okay, sawa. So before tuendelee kuangalia simu zenu, nataka umwambie kitu mzuri na yako ambie kitu mzuri. Alafu tuende tuangalie juu anasema anakushuku.
Ai, simu tena.
But that is before. Before tuende, nilikuwa nataka uongee naye kitu mzuri na yako ambie kitu mzuri.
Sawa, babe, mi nakupenda.
Shika umwambie, mimi unamshautia si ni mtu wako, shika hii. Aya, director wachukue mimi hata mkimaliza muniite.
Ni nini?
Si hakuna.
Na si utoke kwa mawe basi. Ni babe, mi nakupenda.
Nakupenda pia.
Nataka nikuoe. Ni hii mapenzi yetu imalizie vizuri. Na uache kunishuku. Sawa.
Mimi siwezi kosa kukushuku mpaka siku yenye utatoa hiyo pattern kwa simu yako na uache kunicheat.
Sawa, ndakuonyesha mi si cheat. Actually mi si I am sure.
Are you sure? Are you sure?
Niko sure kabisa.
100%?
Lakini uache kunishuku, acha kunishuku, nakupenda.
Okay. Okay, sawa basi.
Sawa, love.
Sawa. Pia mimi nakupenda. Okay.
Umemaliza?
Kabisa.
Umemaliza? Hiyo kitu sijaifeel. Piga mtu wako hug tamu bwana. Unapiga nikaa ako na moto.
Unajua sana nishuku.
Una hug nikaa unashika sufuria moto.
Unajua sana nishuku. Ananishuku mpaka ananishuku hadi adai hadi kunipiga hug smart. Si unaona ni anainama.
Nikaa nashika sufuria moto. Anyway, ni sawa. Our people, soso hadi soso. Sasa hawa watu wanasema ati wamedate kuanzia form 3. Hawa watu ni student, wamemaliza last year shule. But wanasema wako na mapenzi moto moto, malavidavi. Wanasema kama ni katiba wanasoma hivyo hivyo. Hawataki miwani ndio wasome katiba, wanasoma hivyo hivyo. So, our people, umesema unaitwa nani? Jina lako inanisumbua.
Maria.
Maria. Na umesema?
Yeah.
Solomon.
Okay, Maria, naomba unisaidie na simu yako.
Simu yangu.
Yeah. Ni simu gani? Na mko na pesa. Bro, naomba unisaidie na simu yako.
Yangu.
Najua uko na wasiwasi.
Yangu mbona?
Sumpe simu ni nini? Si mimi nimepeana simu yangu.
Yangu mbona?
Mpe simu.
Ai, yangu mbona?
Si umpe simu, si nishapeana yangu. Kama unicheat mbona umpe simu?
Ai. Sasa kwanza tupitie yako.
Hebu mpe simu.
Ai, yangu sipeani mimi.
Hebu mpe simu.
Ai, zi, yangu Ai, yangu sikupei.
Mbona si mimi nimepeana yangu, kwani yako iko na nini?
Sasa unaniletea drama kwa barabara.
Kwani simu yako iko na gold yenye huwezi peana?
Unaniletea drama kwa barabara.
Hebu peana simu, peana simu.
Mimi sipeani.
Lazima utapeana simu, kama sivyo tutaachana na si tafadhali.
Simu sipeani mimi.
Ah, utapeana.
Sasa isifike hapo.
Ah, nimekuambia kama umpei simu tunaachana na si tafadhali, mpe simu.
Isifike hapo. Ai, simu nayo ngoja.
Bro, mbona hutaki kunipatia simu?
Nimesema mpe simu.
Kuna nini kwa simu yako?
Mpe simu.
Ai, simu nilisahau pattern.
Okay, basi ati ulisahau pattern na asubuhi si ulikuwa unatumia? Umetumia nini kunipigia? Si umepiga saa hii simu? Saa hii tukiwa hapa na wewe umepiga na nini?
Ai.
Si umetuma pesa kwa duka? Umetuma na nini?
Niliweka kwa simu ndogo.
Wewe acha kunipima. Uko na simu ndogo ulitoa wapi?
Ai, si niko nayo.
Wewe peana simu. Kama si hivyo tunaachania hapa, mpe simu.
Sasa si nilirokota jana. Ai, tena hadi kuachana bana.
Nimesema umpe simu. Si uko na simu ndio hiyo kwa mfuko, mpe simu.
Ai. Ai, mi simu hapana.
Kama basi upeani simu, tunaachania hapa na kiroho safi.
Ai, zi.
Sawa basi mpe simu.
Bro, mbona huwezi tupatie simu?
Simu yenyewe simu ankali. Eh. Nataka tu nipeane simu yenyewe.
Nimekuambia umpe simu na si tafadhali. Sikupembelezi ati umpe simu, nimesema umpe simu.
Sasa yani hata unibembelezi yenyewe.
Ati nikupembeleze nini? Nimesema umpe simu.
Okay, ngoja kwanza. Unataka kubembeleze?
Aha.
Sasa yenyewe
Unataka kubembeleze?
Ati nikupembeleze.
eh.
Okay.
Yeye nipembeleze, mpe simu.
Unataka kubembeleze aje?
Ai, si aniambie maneno moto moto ndio nikubali.
Kama gani? Unajua pengine ajui kama gani.
Anajua, si anajua vile hufanya.
Yanafanya wewe usifanyie mtu wako vile unafanyanga ndio.
Okay, sawa basi. Nimesema babe mpe simu.
Ai.
Ni hivyo. Eh?
Ati hivi unanifanyianga hivi.
Ah, wewe fanyia mtu wako hivyo unafanyia.
Sawa, unatakaje? Nimesema babe mpe simu. Unatakaje?
Hapo itakuwa ngumu hapa.
Nimesema umpe simu, kama si hivyo tunaachana.
Ai, haina haja tuachane.
Sawa basi mpe simu.
Bro, kwani simu yake iko na nini ndani?
Mpe simu.
Simu haina kitu sasa.
Si ndio hii simu uko nayo, si umpe simu ni nini?
Ai, sasa hadi unaniguza sukae huko.
Mpe simu, ndio hii uko nayo kwa mfuko, mpe simu ama nitoe.
Acha kunitanga, acha kunitanga.
Nitoe. Nitoe. Basi mpe simu ama nitoe.
Usinitange mimi. Isifike hapo bana. Si wache tu hii mambo tumalizie hapa sasa yenyewe.
Basi mpe simu, sawa basi mpe simu.
Hii ni mambo gani sasa?
Sawa, mpe simu.
Mimi hata mbona yeye
Sasa unaona hadi unafanya mtu wangu anikasirikie bana.
wewe ndio unafanya akasirikie juu hutaki kumpatia
Ai.
Si upeane simu, tungekuwa tumemaliza tumeenda.
simu.
Ni nini shida? Ama nitoe kwa mfuko? Acha nitoe. Kama umesahau pattern tunaenda tuna flash. Kwani kuna shida? Mpe simu.
Sasa nimpatie sasa.
Ehe, mpe. Mpe simu. Mpe simu.
Sasa bro, itu ilikuwa inakusumbua kutoa simu kwa mfuko na unanipatia.
Ehe, alafu sipeani simu.
Ai.
Ehe.
Sasa unataka nipeane simu ya nini kwanza hadi?
Ehe, shh. Asha chukua simu.
Ama hata hadi niirudishe kwa mfuko.
Hapana.
Ngoja, mimi siwezi kupatia, kwani shida iko wapi?
Eh.
Si ndo nashinda sasa, anashinda ananishuku huku kote, mimi nishai kushuku. Nishaisimama hivi nikakwambia una
Director, nishikie hizi simu kidogo.
Unishuku nini?
Wah, bro. Mbona unataka kupeana simu bro? Nimesema mmedate for 2 years. But sasa hutaki kumpatia simu. Kwani shida iko wapi bro? Kumpatia tu simu imekuwa noma. Noma. Kwani shida ilikuwa wapi?
sawa, si ushachukua umempea umefurahia sasa.
Ehe, nimeridhika.
Sawa.
Ni sawa.
Anyway, before tufanye kitu yote, mimi naambianga mtu, naulizanga mtu.
Endelea basi.
In case hiyo simu upate huyu mtu anakucheat. Solomon anakucheat. Utafanya nini?
Of course kutoka tuseme last year mimi nilianza kumshuku tu ananicheat. Lakini leo nikihakikisha nikijua ni ukweli, tunaachania hapa.
Unajania hapa.
Hapa hapa tu.
Na unanishuku juu ya
Hapa hapa.
Hapa hapa tu.
nani? Unanishuku juu ya nani?
Atijua nani, mbona unakatalia simu?
Eh.
Na ulikuwa unajua ucheat.
Na sikatai, ulianza kunishuku last year, ulianza kunishuku na nani?
Hey.
Juu ya nani?
Hizo tabia zako za kuzima zima simu hatutaki nione. Ati unapigiwa simu unaenda kuongelea kwa choo. Hiyo ndio ilifanya.
Sasa unajua lazima simu yangu izime juu mimi ni delivery boy.
Izime nini? Mbona wananiambianga niwashe yangu?
Lazima niende nikiimbisha kwa njia ya simu.
Hakuna atuimbishe kwa njia.
Eh.
Kwani siku hizi umekuwa robot?
Ai.
Wewe, he.
Sasa hadi imefika mahali hadi umeanza kunichongoa yenyewe hadharani.
Atukukuchongoa nini? Mbona unakatalia simu?
Ai.
Mbona kitambo ulikuwa unapeana simu, siku hizi? Hey, pattern yenye umeweka ni kama machine yenye haiwezi tolewa.
Pate inakaa cobweb. Bro, kwani lakini bro unakaa unapenda sehemu telezi. Si ndio?
Penda sana.
Napenda sana. Anyway, na wewe ukipata huyu demu anakucheat kwaje?
Unajua saa mwili ni yake.
So utaachana tu na yeye, si ndio?
Sasa saa mwili ni yake, yeye acheat. Si hivyo ndivyo ameona inamfurahisha.
Okay, director. Nisaidie hizo simu.
Wamechoose ianze na gani?
Wacha tu niwaulize. So, tunaanza na simu ya nani hapa?
Ya huyu.
Anza na yake, ati yangu.
Tunaanza na yako.
Tunaanza na yako. He.
Tunaanza na ya huyu.
Tunaanza na yako.
Okay, nataka muelewane. Mna
Mimi ndio kichwa, wewe ni shingo, sawa?
Ehe, basi kichwa ndio inaanzanga inaenda kwa shingo.
So, acha,
Umeona shingo ikianza inaenda kwa kichwa? Are you crazy?
lakini shingo iko chini. Shingo iko chini.
Wewe. He. He.
wa.
Sawa, ni mimi si ni mimi naamua ni nini?
Umeiona kichwa? Umesema we ni kichwa, mi ni shingo. Umeona shingo ikienda kwa kichwa? Kichwa inaanzanga na shingo.
Sawa, haijawahi lakini si ni mimi naamua, si ni mimi kichwa sasa.
Sawa basi, anza na kichwa tukiteremka kwa shingo.
Haya.
Anza na yake.
Director, kuna kitu nilikuwa nimekupatia. Iko wapi? Sioni ukiwa nayo umeishika.
Shika ndio hii. Mwenye ata choose kichwa.
Sasa juu mmeshindwa, wacha tufanye hivi. Hapa unachagua Simba ama Moi. Sawa? Wewe unachukua Simba ama Moi?
Mi nachukua simba kwa sababu mi ndio shingo.
Wewe unachukua Moi.
Tena ameshakuwa simba sasa.
Haya. Sawa.
Sasa Moi juu ni binadamu, yeye ndio kichwa. Sasa utakuwa kichwa. Na mimi nichukue simba juu mimi ndio
Sawa.
So tunarusha hii kitu, tunaizungusha hivi, si ndio?
shingo. Sawa, sawa.
Tunairusha juu.
Ehe.
Moi ikiwa juu, nani anasha simu?
Ni ya huyu inaanza.
Ni yako.
Wewe umesema?
Mi nimesema ni simba.
Wewe
Mimi ni Moi.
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 Ehe.
So Moi ikiwa juu, wewe ndio unaasha. Moi, Simba ikiwa juu, wewe ndio unaasha.
Mi ndio naasha.
Imeenda kwa nani? Mimi sitaki mseme, imeenda kwa nani?
Yangu. Ni yangu.
Kwako. So simu yako ndio tunaanza.
Sawa.
Director, asante sana.
Singekubali tu mapema kwa sababu
Director, hata yeye sikupei. Okay, our people, wacha kwanza tusome simu za watu. Hawa watu hapa naona kuna kitu. So simu yako ni gani?
Simu yangu ni hii.
Hii. Ah, shika hii yake.
sina hadi ako na simu yangu wenyewe.
Shika hiyo yake. Okay, nifungulie simu. Nifungulie simu.
Hizi ni gani tena hizi?
Mapenzi hisi. Sasa shida ni nini baba? Kwa sawa? Baba?
Shida.
Wacha tusome yake. Pengine hata anakuletea kelele na ni yeye anacheat huku. Yeye ndiye anagawa huku kinywero. Si ndio?
Hii mambo yenyewe.
Okay, so our people tuko WhatsApp.
I have only 5 people.
Only 5 people.
Yeah.
So our people, this is tuko WhatsApp. Tuko WhatsApp, tuko WhatsApp, tuko WhatsApp. Direct iko sawa? Tuko WhatsApp. So tukiwa WhatsApp, acha kwanza tuone namba iko, mambo iko namna gani hapa. Hapo WhatsApp. Okay. Umemsave aje?
Babe.
Babe. Okay, namba yako ni 07.
0754.
Mwisho?
Malizia na 87.
Maisha na 87. 7, okay. Naona amekusave, ni wewe. Amekusave na love emoji. So kwa mademu acha kwanza nitafute P2. P2 hakuna. Alafu ni search pia sweetheart. Sweetheart pia imetokea kwa mtu mmoja, imetokea kwako. Okay. Kuna mtu anaitwa Deno. Deno ni nani?
Deno ni brother yangu.
Deno ni brother yako.
Yeah, si anamjua.
Unamjua? Brother yake. Okay. Okay. Na Kim ni nani?
Kim ni kuso yangu, si anamjua?
Unamjua?
Anamjua.
Unajua Kim? Okay. Then search love. Umesema ukipata na cheat utafanya nini?
Ai, si maisha ni yake.
Hivyo ndio nasemanga.
Anyway, kuna mtu ameseviwa hapa Mark. Na Mark alikuwa anakuomba mechi.
Na Pato ni nani kwanza?
Mimi.
Kuna mtu anaitwa Pato.
Si nimeona hapo Pato.
Oh my God. Yaani hujui Pato ni nani? Na ni kazini yako?
Simjui mimi. Ah, mimi simjui.
Sasa ndio, oh, mimi simjui.
Mimi simjui kama Pato. Simjui Pato mimi. Hiyo Pato ni hapa, mimi sijui Pato ni nani.
Hujui kazini yako?
Ai, mimi simjui.
Anaitangwa nani?
Simjui.
Nikuulize, unasema Patrick ni short form inaitwa je?
Kazini yangu anaitwa Teddy. Mimi najua kazini yangu anaitwa Teddy, si Patrick.
So Patrick ndio umesave Pato, ni short form.
Ehe. Sasa huyo haelewi.
Mimi sijui Pato ni nani.
Hiyo ni short form.
Yeah, hiyo ni kujitetea hiyo. Pato, mimi sina kazi anaitwa Pato.
Nikuulize, Patrick in short form mtu anafaa kuitwa nani?
Kazini yangu haitwi Patrick, kazini yangu anaitwa Teddy.
Anaitwa nani? Where you are so crazy.
Okay, basi acha tuingie hapo kwa Pato kidogo. Pato amemwambia Pato amereply status yako, ulikuwa umepost picha akareply, unakaa poa, ukamwambia thank you so much. Pato akamwambia mnaendelea aje? Ukamwambia mimi naendelea poa. Mliachana na kuzo wangu? Akamwambia bado tunapambana naye but ako na kiburi kidogo but hope kila kitu itakuwa poa. Akamwambia ni sawa usijali, anakuanga hivyo tangu akiwa mtoi.
Hebu rudia hiyo ya kwanza, rudia hiyo ya kwanza asikilize vizuri.
Umeelewa?
Labda Patrick ni jina zenye huwa wanaitana. Mimi namjua kama nani Teddy.
Umesikia amesema aje? Siku hizi bado mko na kazini yangu. Umesikia
Sasa huyu ni
Namjua kaa na
amesema aje?
kazini yako.
sinamjua kaa Teddy. So labda hizo ni majina zenyu mnaitananga huko.
Sawa basi. Si umesikia ni kazi.
Mimi namjua kaa Teddy.
Haya. Mark nilikuwa nasema Mark alikuomba mechi. Akamwambia haya. Sikiza bro. Mark amemwambia long time hatujaionana. Ukamwambia ya nimekuwa busy na job. Haya. Mark akamwambia nilikuomba hadi mechi kulienda aje. Wewe ukamwambia si unajua mimi na date na niko na mtu, so there's no way naweza kupatia mechi at the same time mimi niko na mtu. Haya, akakwambia haina noma but kuna siku tu mtaachana utanikumbuka. Wewe ukamwambia kama unatuambia tuachane hiyo kitu haiwezi make juu mimi nampenda even though unasemanga ananicheza but mimi nampenda unless ukuje uniprove ananicheza ndio at least naweza kuwa na second thought but for now mimi nampenda sana. Haya, kuja akakwambia ni sawa basi haina shida nitakuja kuprove siku moja na usilie. Akamwambia haina shida wewe bora umeniprove nitajulia pale. Haya, akakwambia ni sawa. Kaachia pale. After hapo hakuna chat. Angalia simu kile unataka kuangalia. Kuna chat zingine.
Mimi nimekuambia mimi simshuku. Mimi hata haina haja niangalie, simshuku mimi.
Kwa sawa.
Niko sawa mimi.
Angalia kama kuna kitu maybe unataka kuangalia hapo. Usiseme nimeruka ati namficha ama nini. Angalia. Kila kitu kwa sawa?
Niko sawa, mimi simcheat.
Okay. Shika simu yako nipatie. Nifungulie. Okay, tuko upande wa WhatsApp. Tumeingia upande wa WhatsApp kidogo. Okay, umemsave aje huyu?
Si jina yake.
Jina yake anaitwa nani?
Mary. Maria.
So umemsave na jina.
Si ndio hiyo sasa inafanya like nakasirika. Mimi kwa simu yangu ananikazia nimsave babe, lakini kwa simu yake amenisave
Huyu amekusave. Oh, si
Si ni wewe umetaka, si ni wewe umetaka kunisave hivyo.
Maria. Ati mimi nikataka nini? Si wewe ndio ulikuwa umesave?
Sasa si ni mimi
Si wewe ndio ulifanya hiyo yote?
na si ni mimi nachagua jina yenye naenda kusave nayo, kwani unaniforce?
Sasa mbona ulichagua jina ya mamangu yenye alinipea? Si ulete yako. Hiyo ni jina ya wazazi wangu alinipea, leta yako.
anyway, hiyo ni yenyu, mtaweka chini mkae mfikirie hapo kwa babe na Maria. Unasema ni Maria?
Yeah.
Okay, ni sawa, nyinyi wenyewe mtafikiria. Okay. Ni wewe umeseviwa hivyo? Maria, namba yako ni 07
01 56.
mwisho 56. Yeah, wewe umeseviwa hivyo na umeseviwa bila love emoji. Aya, hapa kwa wanaume acha ni search kutu.
Kwani hiyo ni nini?
Oh?
Surudie, mbona unacheka?
Ah, nimesearch kutu.
Alafu
Bro, unapenda hii sehemu telezi sana.
hiyo ndio inafanya na mshuku. Alafu hebu soma hiyo kitu yenye imeandikwa hapo tuone.
Oh, mademu wote wote wamekuja kutu kutu. Anyway, acha nisome. Kuna demu anaitwa,
Na umesahau kusearch babe.
kuna mtu anaitwa hapa hivi Christine. Kumwambia Christine, sasa Christine kama poa sana. Akamwambia umepotea. Kwambia Christine anakuambia mimi niko poa, ni vile tu mashughuli 1 2 1 2 pale. Sasa hii umepata job, ukaambia Christine nimepata job mahali ndio najaribu at least nione vile mambo itakuwa. Na akakwambia Christine akakwambia ni sawa haina shida. Wewe ukamwambia Christine by then nakwanga nimekukufia sana. Sasa hadi siku moja ukaa hapa hivi nipatie mechi juu. Niko kutu mbaya.
Hebu rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo kwanza, rudia.
Christine, siku moja ukuje unipatie hata mechi, niko kutu mbaya.
Ehe. Yenye unapewanga utoshekanangi. Ehe. Hebu angalia hiyo message ilitumangwa lini?
Okay.
Angalia hiyo message ilitumwa lini?
Hii message ni ya last year December.
Ya last year December, the whole month nilikuwa kwao.
Alafu anasema nini? Si tulikuwa na wewe the whole month. Alafu utosheki. Ehe.
Aya, Christine akakwambia, Christine akakwambia ya wewe unakuanga na dem, mbona unataka kumcheza ama akupatiangi?
Ona umekuja kuniwa mapenzi sasa.
Wewe ukamwambia dem yangu ananipatianga, lakini mara mingi ananipatia tu ka round kamoja. Mimi siwezi pewa ka round kamoja na mtu. So kama unaweza kuja unipatie, naweza furahia. Christine akakwambia mi hapana, maybe muachane ndio naweza jua, but for now we kufa tuna hiyo kutu. Aya, wewe ukamwambia ni sawa, haina shida.
Huyo ni Christine.
Huyo ni Christine.
Huyo ni Christine.
Kutu ingine imetokea kwa mtu anajiita Marian. Marian ni nani?
Marian. Marian ni nani?
Marian.
Unajua Marian?
Mimi simjui.
Okay. Marian akamwambia, Marian alikuja akamtext. Ni aje kababa? Akamwambia poa sana kama mimi. Uko aje? Marian akamwambia niko poa sana. Nimekumiss. Akamwambia pia mimi nimekumiss after that match tulipiga ile siku by the way. Mpaka nakutamani mpaka leo. Si urudi at least tupige rematch. Aya.
Yaani nikuulize, unatoka kwangu unaenda kwa Marian, umetoka Christine, unatoka kwa Maria unaenda kwa Marian.
Yaani nini? Ni nini? Ngoja. Acha pupa.
Ati niache pupa wewe.
Acha pupa. Kuna kitu unakosanga.
Ati kitu unakosanga nini? Yaani kazi yako tu ni kuwanyaanya eh?
Ngoja, kuna kitu unakosanga.
Ati kukosanga nini?
Unateta nini? Kuna kitu unakosanga.
Nateta nini? Ati tunakosanga nini?
Kuna kitu unakosanga.
Natetanga, hebu soma tena message zingine niona hao warembo sasa.
Aya.
Acha pupa wewe.
Huyo Marian aya, wewe ukakuja ukaambia Marian, hapa, tulia kiasi, huyu mpo wangu akiishia, mimi nitakuita alafu tu tupige hiyo rematch juu mimi hadi nowadays ananibo juu hata anafanyanga sometimes hata nikiwa naye sisimamishangi.
Tutamaliziana na wewe hapa.
So wewe fanyaje? Wewe kuja tutajua venye mambo itakuwa. Aya, Marian akwambia ni sawa, haina shida, mimi wewe utanichapia akishaenda. Kuna dem tena mwingine hapa anaitwa Esther.
Esther ni nani? Na Esther na yeye ni nani?
Kuna kitu unakosanga kwanza wewe juu unapiga makelele.
Esther na yeye ni nani? Hebu soma hizo message za Esther venye wanachatingi.
Kuna kitu unakosanga kwanza juu unateta wewe.
Kitu gani nakosanga? Kitu gani nakosanga?
Kuna kitu unakosanga.
Kitu gani? Soma hizo message za Esther.
Esther. Aya. Hapa Esther umekuja kuambia Esther uliamua ile maneno. Aya. Esther akakwambia maneno gani? Aya, ukaambia Esther, si nilikuwa nimekuambia nataka nikupeleke kwa madhe at least akuone. Juu mimi naona wewe ni wife material than hiki kidem kiangu. Hiki kidem kiangu hakuna kitu kinafanyanga.
Hey.
Hata ukiingia kwa nyumba, vyombo inakonga chafu, nyumba haezi osha. Kazi yake tu ni angoje ukuje na chipoa kule ama aende base ya mtura kule, but mambo zingine haezi. So mimi niko sure nikikupeleka kwa mama yangu at least anaweza furahia juu mimi naona wewe unakonga hardworking, mtu msafi, so unaweza nisaidia kwa vitu mingi than aka kadem kangu. So Esther akakwambia haina shida, wewe fanya aje, wewe jua mtaachana na yeye, alafu wewe mimi niko ready to date. Juu hata boy wangu siku hizi ananisumbuanga, anipatie mechi. Aya, wewe ukakuja ukamuuliza after tumepiga ile mechi, alikuja akajua. Esther akakwambia hakuwahi jua, imagine kinakonga kifala. So
Hey, achia hapo. Achia hapo. Yaani unatoka kwangu unaenda kwa Marian, Esther, sijui nani, Christine, eh? Umemaliza wote.
Unaongea sana wewe.
Alafu ukikuja hapa unajifanya ati nini? Ati naongea sana nini? Yaani yote yenye nakuanga nimekufanyia usikiangi wewe.
Ai, tulia, tulia.
Eh? Unataka nikufanyie nini?
Tulia, usifike hapo.
Usikiangi?
Ni nini sasa?
Usikiangi? Usikiangi? Ama unataka nikufanyie nini? Usikiangi?
Ai, wewe, ni nini?
Eh? Usikiangi?
Wewe bro, unaona mambo?
Yaani kila kitu nakufanyianga wewe usikiangi.
Tulia, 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 sorry.
Unatakanga nini? Unatakanga niachilie. Niachilie.
Tulia.
Niachilie.
Ni nini?
Nimesema uniachilie.
Tulia.
Nimesema niachilie.
Tulia, ni nini? Wewe bro, unaona mambo
Niachilie.
sasa mimi unaniuliza
unaleta wewe.
Malaya wewe niachilie.
nini? Sio ni kazi yako. Sio ni kazi yako. Wewe unapenda sehemu telezi.
Wewe ni malaya sana utoshekanangi. Na kuanzia leo nimekuambia kuanzia leo uachane na mimi na siwahi kuona tena.
Ni nini? Tulia.
Nonsense.
Sasa unaona ni vako gani umeleta sasa wewe?
Sasa mimi unaniuliza nini?
Unaona sasa umefanya tuachane hapa wewe, ni nini?
Sikiza, sikia nikwambie, sikia nikwambie, mimi unaniuliza nini?
Umefanya tuachane ni nini?
Unaniuliza nini? Wewe unataka nini?
Si ni umefanya?
Nimefanya nini?
Umefanya akaniacha.
Sasa bali wewe uangalie demu yako ongea naye, mimi unaniuliza nini?
Na si ni wewe sababu.
Sababu gani?
Si umefanya akaniacha.
Kuja hapa tuongee hapa bro. Kuja tuongee hapa. Mimi unaniuliza bro, unafikia mimi unaweza nipiga wewe demu yako amekuwa hapa amekupiga vizuri alafu mimi unataka kunipiga, si ndio? Wewe umechapwa vizuri bali upigane na demu yako mimi unataka kunipiga.
Wewe ndio sababu wewe, wewe ndio umefanya wewe hadi.
Nimefanya nini?
Ai, si wewe ndio umefanya aniache. Siweke hiyo simu kwa mfuko nikufunze.
Shika simu yako.
Staki. Hata hiyo, hata umefanya akaenda na hiyo ingine na mimi nilinunua, unaona yangu vile inakaa. Nimesave pesa. Pesa nimesave miaka 4 mfululizo na jinyima. Unaona hadi simu yangu vile inakaa na umeona yake vile ni smart.
Sasa wewe ungeongea demu yako juu sasa wewe Hii yangu huwezi enda nayo.
Ama niende na hii yako. Nibebe hii.
Hii yangu huwezi enda nayo.
Naweza beba.
Huwezi enda nayo simu.
Naweza beba. Naweza beba.
So unataka kwenda na simu yangu.
Si wewe ndio sababisha. Si wewe ndio umesababisha.
So unapanga aje? Juu demu yako ameenda. Nipatie simu yangu.
Ndachukua wako. Ndachukua hii sikupei. Na ulete hadi hiyo yangu niende hadi nayo. Naenda hadi na hii. Ama nichukue hadi wako nimbebe.
Mgani ako wapi? Ako wapi?
Si wako, si tutatafutana na yeye. Aiya, hujui mimi ni magnet. Lakini umefanya tukaachana. Sasa vyombo.
Sasa wewe badala cheki bro, mtu anajiteteanga kwa demu yako, namwambia iko hivi na hivi.
Wewe umeona vile amekuwa, umeona vile amekuwa. Huyo ni mtu wa kuongelesha.
Sasa si hadi ungemfuata muongee na yeye.
Unaona mpaka napigwa na kiatu hapa.
So unapanga aje?
Shida ni wewe. Mimi
Nikuitie? Naweza tuma mtu wangu pale amuite.
muite tusikizane,
Juu na iko sure hajafika mbali. Kama unataka nikuitie naweza ita mtu wangu pale amuite.
muite tusikizane.
Ah, nipe simu yangu nimpigie akuje.
Piga na hiyo iko na credit.
Nipatie simu yangu iko na credit mingi.
Ah, piga na hiyo iko na credit, hii sikupei.
Niitieni huyo madamu akuje, sijui kama amefika mbali. Ah.
Unanipigia simu ya nini? Bado hujatoka huku?
Nipatie simu yangu muongee na mtu wako.
Unanipigia simu ya nini? Bado hujatoka?
Ya, ni nini?
Nimekuambia unanipigia simu ya nini?
Tulia.
Nimekuambia unaona kuanzia leo usinipigia simu tena.
Isifike hapo, ni nini hadi wewe?
Usinione. Unanipigia simu ya nini?
Ni nini unataka?
Hebu achana na mimi.
Mbona unataka tuvurugane?
Hebu achana na mimi.
Mbona unataka tuvurugane?
Nimekuambia achana na mimi.
Sasa bro, si uongee na yeye juu ulikuwa unasema ameenda.
Hebu niachilie. Hebu
Tulia.
Ndio huyo ongea na yeye.
niachilie.
Tulia.
Hebu niachilie wewe.
Kwambia utulie, ni nini? Tulia bro.
Unajua nitakupa.
Tulia.
Hebu niachilie.
Hadi unaniuma yenyewe, tulia. Yaani ukumbuke hiyo mambo yote nimekufanyia.
Mambo gani? Mambo gani?
Kuna kitu ushaikosa, kuna kitu ushaikosa.
Kitu gani nishaikosa?
Si utulie, tulia.
Hebu niachilie. Hebu niachilie.
Isifike hapo.
Nimesema uniachilie. Nimesema uniachilie.
Isifike hapo, ni nini?
Nimesema uniachilie.
Isifike hapo.
Nisifika hapo nini?
Isifike hapo, tulia tu.
Hebu nishike hii simu.
Sasa bro, si uongee na demu yako.
Hebu niachilie.
Wewe umesema nikuitie.
Hebu niachilie wewe. Unanijua vizuri. Eh? Ni nini sijai kupea wewe?
Aya, aya, nipige.
Unatoka kwangu ukienda kwa kina Christine, eh? Hmm?
Nipige basi, nipige.
Eh? Hmm? Ni nini unakosanga?
Nipige.
Si unakujanga kila siku?
Aya, sawa, nipige.
Eh? Si unanitanga kila siku? Eh? Unakosanga nini? Nataka uniambie unakosanga nini?
Ndo nakwambia unipige. Si unaona?
Eh? Alafu tuseme ukileta ugonjwa utasema mimi ndo nileta ugonjwa. Eh, hebu unajua umenizoea vibaya wewe kijana wewe. Eh?
Ngoja, acha niwaulize.
Aya, nipige,
Wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
piga, nipige basi.
Wewe.
Acha nipige.
Bro, si uongee na yeye muachane na hii mambo mingi.
Acha nipige.
Huyu hadi anafaa niweke hata sumu. Wewe nikipata tu chance ya kukua wewe.
Tulia.
Nakuua wewe. Hebu niachilie, unatulia nini? Unanishika ya nini?
Si utulie, ni nini sasa?
Unanishika ya nini? Eh? Unanishika ya nini? Unanishika ya nini?
Tulia, isifike hapo.
Nimekuambia unaona nikitoka hapo usiwahi thubutu.
Ndio nakwambia isifike hapo.
Ah, niachilie, unanishika ya nini?
Ni nini?
Eh? Kwanza leo uende kwa hizo malaya zako unasikia?
Si utulie, ni nini?
Usiwahi. Ah! Unanishika ya nini? Usikii, wachane na mimi. Unataka nini?
Nakwambia isifike hapo.
Isifike hapo nini? Unanishika ya nini?
Tulia, tulia, isifike hapo.
Unataka nini? Unanishika ya nini?
Ni sawa basi, nitaacha.
Achana na mimi. Nimekuambia kuanzia leo kwa nazo malaya zako hizo nitafuta tena.
Sasa ni nini ushaikosa juu unateta?
Eh? Nishaikosa nini?
Ndio nakuuliza ni nini ushaikosa?
Unatoka kwangu ukienda kwa Christine ni nani?
Ni
Esther ni nani? Christine ni nani?
haya, shida ni kutoka kwenda kwao.
Eh?
Shida ni
Unasema mimi hata hakuna kitu yenye nakutoshelesha.
tambua shida.
Eh? Shida gani?
Tambua shida.
Shida gani?
Si utambue shida tumalizie hapa.
Shida gani? Sasa wewe nikuulize na hii sura yako ulikuwa unadhani nakupele nini nakufa? Naweza kukupeleka hata kwetu. Ndio maana hata nilikuficha, eh? Hata hakuna mwenye anajua kwetu na date na wewe.
Ulimficha.
Huyu sasa nipeleke kitu kama hii malaya kama hii napeleka wapi? Hata jiangalie tu.
Oh. So sasa ndo imefika pahali hadi unaniita malaya, si ndio?
Jiangalie tu. Eh, jiangalie tu alafu, eh?
Si ndio?
Unaniambia nini?
Hebu kwanza hadi leta hiyo simu, ni mimi nimenunua.
Simu gani ulinunua nini?
Si simu ni mimi nilikubuyia kabla hadi hujapata kazi.
Unaona hizo miaka zote umeshinda ukinitumia unilipe. Unilipe.
Aya, na wewe ulipe simu basi, leta simu basi.
Pay me. Hii nadi naweza ipasua. Pay me. Ukinilipa ndio nitafanya nini? Nitakupea simu.
Aya, tufanye hivi, leta hiyo nikupee, nikurudishie ile yako ya kitambo niko nayo.
Hakuna. Nimekuambia unaona hizo miaka zote tumekaa na umeniwestia time. Pay me.
Sawa, ndarudisha.
Saa hii nataka unilipe.
Leta simu.
Nataka unilipe na tunapiga hesabu. Tunapiga hesabu. Mwezi mmoja ni ngapi unaleta 1.5 million.
Wewe
Ngoja.
Alafu tumedate miaka ngapi?
kwanza ndio sababisho wewe.
Ngoja bro, ngoja.
Tumedate miaka ngapi?
Ngoja
2.
Ati hebu rudia.
Pay me.
1.5 million inafanya nini? Imetoka wapi?
Pay me. Pay 1.5 million.
1 point, 1 point.
Ehe.
Ya nini?
Pay me.
Juu ya nini?
Mwaka moja.
Hiyo yenye mwezi mmoja, hiyo ni mwezi mmoja tunaongelelea.
Hiyo
Ameshinda na mimi.
So mwaka iko na miezi ngapi?
Ndio nimpe simu.
Miezi 12.
Ehe. Alafu tumedate miaka 2.
Na amedate for 2 years. So 24 months times 1 point.
Yeah. Ehe. Haraka. Unilipe. Si umekaa na mimi?
Bro, kuna shamba.
sasa nikuulize.
Kwanza saa hii, saa hii, saa hii. Unilipe ndio nikupe hii mkebe yako.
Imekuwa mkebe saa hii.
Ni mkebe.
Angalia hadi simu natumia.
Sikae, kwani inanihusu na nini?
Angalia simu natumia.
Inanihusu na nini? Sasa unaniambia nini?
Alafu nakubaia simu hapo alafu.
Inanihusu na nini? Inakuhusu.
Ai.
We hadi nipate tu chance, usijaribu kwangu, nipate tu chance.
Inanihusu, si ni mimi nimetoa do.
I will kill you.
Kumekuwa kwako.
I will kill you.
Kumekuwa kwako tena.
Si umetoka kwangu?
Si ni kwangu.
Si umetoka kwangu?
Kwani ni umenieka?
Nani analipanga rent kama si mimi?
Ni umenieka.
Nani analipanga rent kama si mimi?
Ni umenieka.
Unajifanyanga mwanaume na kuna kitu unafanyanga. Nani kama si mimi?
Na si ni wewe ulikuja kwangu.
Ehe.
Hata kama ni wewe unalipa rent.
Nani kama si mimi?
Vitu ni zangu.
Eh?
Vitu ni zangu.
Ati vitu ni zangu. Wewe, nimekwambia wewe nikitaka wewe. Wewe. Yaani sijui hata nipate hata kitu unaweza.
Nipige.
Ati nikupige.
Mimi nimewaita hapa muongee.
Nikupige. Wewe, unajua tena unashindwa kuniongezea chumvi na sukari ati nikupige, unajua mimi hadi naweza kuua wewe.
Wewe bro, si ni umefanya nivuruge sasa yenyewe.
Mimi nimekuitia bibi yako uongee naye alafu unaniachia.
Wewe.
Sasa mimi nashinda ndafanya nini? Si nimekuitia umesema akuje na ndio amekuja. So wewe jua.
Wewe, unaona kuanzia leo ikuwa mara ya kwanza ya mwisho, usiwahi thubutu.
Ah. Sasa uko na nini yenye Esther ana?
Nimekwambia usiwahi thubutu.
Uko na nini yenye Esther ana?
Chenye niko nacho, ako na matako, ako na matako.
Ako nazo.
Si ni flat. Hebu angalia mimi. Hebu niangalia ati picha.
Nikuonyeshe picha.
Ule msichana niliona sura yenye anakaa ya kiatu.
Nikuonyeshe picha. Sio huyo.
Eh.
Achana huyo Esther mwenye unajua.
Wewe ni takataka bure. Ndio maana, ndio maana.
Angalia.
Ati nini?
Angalia size 8.
Ati size yetu na venye ameparara.
Sasa unafikiri unanitisha?
Eh, si ukae, si ukae.
Unafikiri? Ai.
Enda, nimekuambia kuanzia leo.
Hata mimi sikutaki. Ai.
Usiwahi. Mbona unanipigia basi?
Hata mimi sikutaki.
Unadai nini?
Si nilikuwa nataka tusikizane urudi kwa nyumba at least.
Eh, tusikilizane nini? Ati nirudi kwa nyumba.
Ah, mimi sikutaki basi.
Ile nyumba mimi si mimi naenda kuweka kufuli, si mimi ndo nalipa.
Sintakata.
Naenda kuweka kufuli.
Sintakata.
Tutakufunga.
Takata.
Nimekuambia utanilipa 1.5 million in one month.
Ah, sawa, ukitoka hapo unaenda wapi? Tunaenda kazi, si unarudi kazi.
Ehe, kazi yako.
Na mimi sasa mimi si delivery boy.
Kazi ni yako. Kazi ni yako.
Si niko na nduthi.
Hata una adabu. Nduthi yenye ulipewa.
Utapata nimehamisha vitu, mimi sikutaki hadi.
Si nduthi ni ya kupewa.
Si ni ya kazi.
Ati kazi gani?
Si ndio?
Nduthi ni ya kazi, hata sasa unaweza simamishwa.
Haya, mimi sikutaki.
Kwanza huyo bosi wa kazi alinipigia simu.
Haya, sikutaki.
Akaniambia tutadate na yeye. Naenda kumwambia kuachishe kazi.
Toka.
Takataka hii kwenda.
Sikutaki hata wewe.
So mmeenda hivyo.
Sasa.
Madam, hebu kuja. Wewe madam uko wapi? Hebu acha kulia madam, sasa unataka kulia nini? Wah, anyway, our people. Mimi nasema thank you so much. Director, hebu nipatie kamera kidogo. Our people, mimi nasema thank you so much for your time. Make sure you subscribe, like, comment and share. Acha niongee na huyu mtoto kidogo. I think ni ile pressure ya high school because hao watu wametoka tu high school juzi, so they have that pressure ya high school, but if you see that man na ako tuna mambo yake. So nataka niongee na huyu madam kidogo before aende, at least tumpatie a piece of advice because si, like ndiye ametoka shule tu juzi last year, na ukiangalia sasa tuko Januari, it means hata hajamaliza hata miezi 2 6 na shule. So mimi nasema thank you so much for your time. Make sure to subscribe, like, comment and share. Tupatane next time. Bye bye.